Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza kuwapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa wakati wa ushiriki wake katika kulinda amani kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa DRC, SAMIDRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC FARDC katika maeneo hayo. Taarifa ya Februari 2, 2025 iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Gervas Ilonda imeeleza kuwa vifo hivyo vimetokea kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 tarehe 24 na tarehe 28 Januari 2025 na kubainisha kuwa majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kibanda ikiwemo Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambapo imeshiriki kulinda amani katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchini Lebanon, Sudani, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Aidha, JWTZ imesema taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia sekretarieti ya SADC na kubainisha kwamba vikundi vyetu vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Komenti ni nyingi sana kwa sababu hii ni taarifa ya kusikitisha hapa nchini baada ya kupoteza askari wawili huko Kongo. Mmoja kati ya wadau wameandika, Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi, kwani wamekufa kwa ajili ya wengi wasio na hatia. Mungu awape nguvu, subira, uvumilivu, imani, utulivu, umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Mtu mwingine ameandika hata shule huwa kuna mitihani ya kujipima na kwa upande wao pia ni mechi ya kirafiki kupima game fitness. Mungu awalaze mahali pema, makamanda wametimiza wajibu wao. Mtu mwingine ameandika yani nchi imetaka vita yenyewe, alafu ndugu zetu wanajeshi ndo wanaenda kufa, wakati hiyo vita Kongo wanaweza kuongea na hao M23 vita ikaisha. Ndo maana kaka akutaka niende jeshini kwa kuwa ujinga wa watu wengine unagharimu maisha ya watu wengine. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo kama wananchi hawakupiga kelele ilikuwa inafanywa kuwa siri eti hata kifo cha mwenda zake kilikuwa siri mpaka wananchi wakapiga kelele ndio kikatangazwa. Yule makamu aliyeomba kupumzika muda wake ukiisha, naye kuna kipindi alishikiliwa nje ya nchi kutokana na deni la taifa mpaka wananchi wakasema amekufa ndio akatoka hadharani after more than 2 weeks. Anyway, nchi yangu na kupenda kwa moyo wote. Mtu mwingine ameandika kwa nini tupiganie kitu ambacho hakina umuhimu na nchi yetu? Mtu mwingine ameandika haya sasa mambo yalishaanza kuvurugika. Mtu mwingine ameandika saa ingine amani ni bora sana kuliko vita ambayo huwezi imaliza. Mtu mwingine ameandika JWTZ peleka battalion moja, piga au jamaa, kulipa kisasi ni haki, au withdraw forces zetu Africa are fighting senseless wars. Mtu mwingine ameandika warudisheni watu wetu, kwani Kongo wasipiganie nchi yao, kazi kuja kukata mauno tu na kujichubua hapa mjini, kwani nani kawatuma kupigana? Sisi hatutaki. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia kifo cha askari wawili wa Tanzania ambao wanapigana kule nchini Kongo kwa mwamvuli wa SADC. Hii ni VOT Media, tumechangamka.